Katika utafiti wetu kwenye in the city, kwenye mji kuna wagombeaji wengi sana wenye umri ya vijana haswa ambao wana support Chadema kuliko vijijini ama kuliko any other age group. So it is within the cities where Chadema has a higher polling rate. Lakini cha kushangaza ni kwamba within the cities also CCM iko na mvuto tena zaidi, so hawakuwa wameachana mbali. Nitapatiana the actual data so that you can be able to synthesize the data. Na pia ni ukweli kwamba kwenye vijiji, in the rural areas, CCM has a lot of support. Kitu ambacho kilitutatiza zaidi katika kufanya data abstraction ama kupokea yale maoni zaidi kuhusu ni kitu gani haswa ambacho kinawafanya wale watu wenye the rural communities to choose CCM ilikuwa ni kwa sababu wengi wao hiyo ni chama chenye wamejua all their life, na ule uzuri ambao CCM imewafanyia katika maisha yao yote hawajaiona chama kingine na hawajui ni mambo gani ambayo chama kingine watafanya. One of the reason, Leonard, ilikuwa pia ni kwa sababu ya katika elections ile manifesto ya chama cha Chadema ijakuwa translated in a way that imeresonate na ule mwananchi wa chini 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 kabisa. I think that was one of the major reasons, but the actual data itself, the data set, tutapatia kwenye mtandao. La kushangaza ni kwamba CCM ingali maarufu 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 na Chadema pia ingali iko moto moto. That is the dynamic. Jambo la kushangaza ambalo hatuja nakili kwa the study findings, because it was not part of the study ambayo tulikuwa tumeenda kufanya, ni kwamba ukipata kwa vijana, and that is still a misnomer within the study, ama sometimes I don't know how you call it in Swahili, there's something we call an outlier, ile something that is way complete. For example, watu wengine wako hapa na wewe uko kule upande kwingine, inaitwa an outlier in a study. So unapata kuna wale vijana katika ile hali ya kuhojiana nao off the record wanakisifu chama cha Chadema sana, lakini katika ile hali ya kucollect data, ile data yenyewe tuko nayo, vijana unapata wamechagua chama cha Chadema, chama cha CCM. So that is the anomaly that still we could not decide, we could not find out what is the reason as to why, in as much as wako na ule mvuto na ile manifesto ya CCM, ya Chadema, but still they feel like they have to align themselves with the CCM. Probably is because of the government, probably because of the government. Sitaki kusema kitu ambacho mtu ataninukuu vibaya. It's not because, probably it's because the government yenye iko in place is that people feel like they have to respect the government, lazima wa support government in as much as wangepatiwa ule uhuru, angekuwa na ule uhuru wa kusema nataka nichague kile ambacho nafikiria, probably angekuwa amechagua jambo lingine. But kukujibu Leonard, yes, it's true that Chadema iko popular, but CCM is still even more popular in terms of the actual data and actual representation ya wale ambao walisema wataipigia kura. Utafiti wetu unaweza kuwa uko na what we call in research bias. Sijui kwa Kiswahili bias mnasema nini? Inaweza kuwa na bias. One of the biases tumefanya, tumesema katika utafiti ni kwamba tulitumia NBS, hiyo National Bureau of Statistics, kwa wale ambao wamesajiliwa kama wapiga kura katika kila mkoa. And then katika kila mkoa tulipatia uzito wa zile namba. For example, you find in Dar es Salaam kuna a number, specific number that is registered as voters that is different from Arusha, that is different from Morogoro, that is different from Mwanza. So ile uzito ya wale ambao wamesajili katika kila mkoa ama katika kila eneo, tutumia hiyo uzito kupatiana what we call regional representation, ile ya data, regional representation. Hivi ndio inamaanisha hivi. Kwa mfano, ukiwa Dar es Salaam kuna watu milioni 2 ambao wamesajili kupiga kura, na Mwanza kuna watu milioni 1 ambao wamesajili kupiga kura. Ukifanya regional sampling, huwezi ukakuja Dar na uchukue watu 300 na uende Mwanza na uchukue watu 300.
Haitawezekana, haitakuwa scientific kwenye scientific research. So kwa hivyo unatumia ile wanaita representative sampling. Katika representative sampling kuna a method, scientific method ambayo una subject, una compute wale watu idadi ya watu wenye wako kwa mkoa, idadi ya watu ambao wamesajili kupiga kura na idadi ya watu ambao wako katika ile age group ya 18 and above actually wana qualify to participate in the elections. So kuna those what we call the variables tunazifeed kwa ile formula, alafu ile formula inatupatia katika ni idadi ya watu ngapi tutatumia katika mkoa, katika jiji la Dar es Salaam na zile vitongoji. Alafu tukifika, for example, in kama ni Mwanza, kuna ile abstraction, so to ensure that you have regional representation and data that is representative, so that hujafanya oversampling kwenye mji na umesahau wale watu wenye wako vijijini, so unafanya tena abstraction. So katika ile bias nilikuwa nimekwambia it was not possible to know how much do we sample kwenye mji na how much do we sample vijijini, but tulikuwa tunafanya that rough estimate. For example, like kama tuko Mwanza nataka tu sample watu kama 300, tutafanya kama watu kama 150 kwenye mji, 150 kwenye vijijini. But in each research you cannot get 100%. So utapata, for example, kama mjini tumepata like 160 ama 170, utaona from the data set tutawatumia, na kwenye kijiji utapata, for example, tumepata like 140. So ilikuwa namna hivyo ndio tuliweza ku make sure that our sample size and our sampling methodology and approach, it is scientific. Scientific maana yake ni kwamba mtu mwingine akichukua ile methodology ambayo tumetumia akaenda kufanya study, nitakana apate utafiti na majibu ambayo tumeyapata ama something very close to that. That is why it is supposed to be scientific.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.